Mawili, la hapa Kakebe la Pastor Method, lakini makao makuu nimesema niko yako Ndofe na kuishi mimi. Lakini vile vile katika kanda hii ya ziwa lipo lingine Geita. Kule kuna yupo mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Faida. Anaitwa Pastor Faida, yuko kule Geita, maeneo ya kanda ya ziwa pale kidogo, ukiwa ziwani kando kando pale. Kwa hiyo tunaendelea kupanua matawi na tunazidi kutafuta matawi mengine ili tupate zaidi katika kanda hii ya ziwa. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Musoma kule, naye anatarajia kutuunga mkono ili aweze kufungua kanisa kule Musoma. Kwa hiyo natarajia hivi karibuni, hata mwakani naona tutaweza kupata kanisa jingine kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atubariki, kwa sababu sisi tu watumishi wa Mungu, tu katika kanisa, katika shamba la Bwana. Shamba la Bwana ni shamba ambalo lina mazao mengi. Mazao ni ndio wanadamu wenyewe. Wanadamu huvunwa, ndio mazao ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu hiyo tunajiweka katika ile ghala safi. Ghala safi. Ngano safi weka kwa nini? Kwenye ghala safi. Ndipo sisi nasi tunajiandaa kuingia katika ghala iliyo safi kwa kutenda kazi ya Mungu. Imani bila matendo imekufa. Neno la Mungu limepita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki sana kwa neno hili. Amen.
Amina. Mungu akubariki sana Bishop wangu mzuri. Na nadhani baada hapo chaneli hii ya au katika mahubiri yote yatafikia askofu wetu makao makuu kule Arusha, na mwezi wa 8 atakuwa hapa. Kwa hiyo jiandae kabisa na Bwana akubariki. Baada ya kusema hayo, kabla sijafunga, shika mchele wako, nyosha juu namna hii, alafu niende niubariki, niende niuombee. Hata ukitoka hapa nenda kapike kula, alafu Jumatano tukutane hapa saa 2 tuanze. Shika mchele wako, nyosha juu, usione haya, hicho ni chako. Wale watoto wa kina nani hao? Wale hao wageni hao wamekuja hao. Wanakaaga wapi? Basi hebu nyosha tu, alafu twende tuombe. Wachungaji tunyanyuke sasa, tuweke mikono juu yao namna hii. Baba, ninakushukuru makini mwema. Baba, tazama baraka hizi na zawadi hizi tunaziweka mikononi mwako Bwana. Baba, natamka baraka hizi zikafuatana na watumishi wako. Nenda ukawabariki Bwana, nenda ukawatendee mambo makubwa, bali katika sadaka hii niliyotoa Baba, ikalete mambo mema, ikalete mambo makubwa. Bariki hata mtumishi yule aliyewezesha kwa ajili ya kazi hii au kwa ajili ya zawadi hizi Baba, zikawe ushuhuda, zikawe baraka, zikaleta uzima, zikaleta utukufu wa Mungu juu yao Baba, zikaongezeke Bwana, na sisi ambapo tumetoa Mungu tusipungukiwe Baba, tuzidi kutubariki zaidi na zaidi Bwana. Hayo ni machache nikiamini Mungu utafanya katika jina la Yesu Kristo ulio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nisaidie kusema amen. Sema amen. Mungu akubariki, nikutakie baraka njema. Tukutane hapa Jumatano saa.